Sisi tulikataa chama cha Ford Kenya. Chama cha Ford Kenya kiliua kaunti yetu kabisa kwa miaka 10. Na mimi sitaki watu wa kwanza mfikirie mambo ya Ford Kenya dunia hii tena. Tuondoe akili huko kabisa. Na mimi nawaambia ukweli kabisa, niko kwenye madhabahu hapa. Waliharibu kaunti yetu, waliharibu hata wafanyikazi wa serikali wakaamini kwamba pesa ikikuja ni kung'ang'ania. Tunajaribu kufanya marekebisho. Ukifanya blanda ya kurudi kule, wale ambao walikuwa wameweka mirija hapa Trans Nzoia, hiyo mirija tena watarudisha tena. Tutarudi kwa umaskini ambayo tulikuwa nayo. Mambo ya mbegu hamtawahi kuona, hamtawahi kuona basari, watoto hawatakunywa maziwa, hakuna barabara itatengenezwa, hakuna maji itachimbwa, hata kwa makanisa hamtawahi kuona hapo. Mnaona kwa kanisa watu wanakuja tu wakaja kutafuta kuona, kuja kudanganya watu, alafu wanapotea. Na viongozi wetu ambao tuko nao kule mbele wameuza mali yote ya Western, wamemaliza. Walianza zile jina kule Malakisi, ile ya cotton, ile ya pamba wakauza wakamaliza. Ile Kitinda ile ya maziwa wakauza ikaisha. Wakaenda wakauza Mumias ikaenda hivyo. Jana wameuza Nzoia Sugar Company. Waliuza Pan Paper ikaenda, wanadanganya kuna private investor anakuja kutengeneza. Pan Paper imekufa. Ukienda Webuye ilikuwa town vibrant. Watu walikuwa na timu inaitwa Pan Paper, si ndio? Walikuwa na stadium, walikuwa wameajiri watu wetu, ilikuwa ni mali imejaa huko. Sasa hivi ukienda Webuye inakaa kama cemetery, imebaki hivyo. Sasa wale ambao wamekuja kuinvest katika mambo ya sugarcane, ya sukari, private investors ndio wanaenda kununua hizo factory zetu za serikali. Ile ya mwananchi wa kawaida wananunua. Na mimi najua ile njama wako nayo, wanataka kununua hiyo, alafu waue sukari, ile bei ya sukari itakuwa imeenda kule juu. Watafuta wafanyikazi. Hakuna kazi ya jamii watafanya. Mkulima kulipa miwa itakuwa ni shida sana. Wanaambia chairman na managing director mwende mhandover factory yetu kwa Muhindi on a Saturday. Mbona ungojea Monday? Alafu wanauzia Muhindi shamba ekari 20,000. Kwa kila eka wanalipia shilingi 50,000 kwa miaka 30. One acre 50,000 shillings for 30 years. Ukipiga hesabu ni kwamba eka moja wanakodesha kwa mwaka shilingi 1,600. Hata hapa Cyprus wenye huko kodesha buli imekuwa ulipa shilingi kila shilingi 1,000 kweli. Sasa miaka 30, miaka 30 sisi tutakuwa wapi? Wala ambao wanakodesha watakuwa na miaka 90, muno muno bamba moja. Wala ambao watakuwa wanakumbuka hii maneno watakuwa ni wachache. Watoto wetu wachanga hawa hawatakuwa wanajua nini kilikuwa kinaendelea. Mali yetu imefanya nini? Imeenda. Takwenda kupenda. Hii Nzoia hii waking'ang'ana, mimi nitaenda Nzoia kesho. Na kama wanasema lazima wauze Nzoia, tutaambia yule Muhindi, wewe nunua tu, lakini baada ya miaka 5 hii serikali ikitoka, pia sisi tutakufukuza. Maana wewe kutunyang'anya mali yetu. Yeye atakuwa mjinga kufikiri kwamba serikali itamsimamia achukue mali yetu na nguvu. Wacha niwaambie watu yangu, wananchi wakikataa kitu, hata ukileta jeshi, hata ukileta polisi, hata ukileta mandege, hata ukileta missile, haiwezekani. Kata kuita bantu wengi. Utaua watu wangapi? Sisi tutakataa kama jamii kwamba mali yetu sasa hii tunaanza na hii, tunarudisha Nzoia, tutarudisha Pan Paper, na tukipata nafasi ya kutawala dunia hii, tutafufua factory zote ambazo zimeuawa na serikali.